Meseji nyingi ambazo nilikuwa nazipata na nikawa nazipitia kupitia simu yangu ya kiganjani, nazungumzia hii simu ambayo naitumia. Ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo majirani wanakuwa wanaleta yale masuala magumu sana, hasa kwa sisi watu wenye mandinga, unajua. Sasa kikubwa ambacho nilikuwa napata tabu sana, na ndio maana niliamua kuachana na kelele na majirani. Yaani umeamka tu asubuhi unakuta tu jirani kaweka simu nje, kaweka gari nje, laptop kaweka nje, yani kaweka mpaka zile thermometer, pesa kaweka 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, zote kaziweka nje. Sasa kiushikaji tu, kiutaratibu, nagonga tu pale hodi namwambia jirani, inakuwaje unaacha hivi vitu vyote nje kwa wakati huu? Akaniambia tu hivyo vinaota jua, si unajua vinatafuta vitamini D. Yaani kweli hela nayo inatafuta vitamini D, alafu mshikaji utashangaa mfukoni hauna hata 100 mbovu, alafu jirani kaweka pale hela nje. Inasikitisha, lakini muda mwingine inabidi ifurahishe, kwa sababu kama jirani ameweza kuweka 20,000, 30,000, 40,000 nje zinaotea jua, manake na wewe pia una uwezo wa kutafuta hizo fedha na ukaweza ukazianika. Lakini ushauri wangu tu, wewe ukipata fedha usizianike, wewe zitumie kwa kuwapa majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Yaani hata kama ukiwa na shilingi 5,000, wewe gawa zote, shilingi 100 100, 200 200, 30, 40, gawa zote kwa majirani. Alafu utajua tu jinsi kesho itakavyokuwa. Kesho si ipo, kwa sababu unaambiwa kitaalamu au kiufundi kwamba leo ni mbaya zaidi, kesho itakuwa mbaya kuliko leo ambavyo unafikiria. Lakini siku baada ya kesho itakuwa ni ya jua kwako kung'ara na kuchomoza kwa jua. Manake furaha itarudi kwako, yale mateso na machungu ambayo ulikuwa ukipitia utayasahau, kwa sababu yote ni ya muda tu. Kwa hiyo muda wake ukifika yanaisha pia. Lakini pia usisahau kwamba bado tunasisitiza utalii wa ndani, kwa sababu moja ya mlima ambao unatajwa kuwa ni pendwa na ni namba moja kwa Afrika, yani achana na Afrika Mashariki na Kati, sasa hapa tunazungumzia Afrika kiujumla, ni mlima Kilimanjaro ambao unapatikana pale Arusha. Wakazi wa Arusha, Moshi, wanakiona kile kilele cha mlima Kilimanjaro, ndo kilele ambacho kinabeba mafanikio ya kila mmoja, yani kwa Tanzania. Unajua ile ndo nembo ya Arusha, Arusha pale pana nembo yao. Lakini unajua kuna sehemu moja hivi ambayo imebarikiwa sana kwa kuwa na logo ya kipekee, yani nembo ambayo inaitambulisha hiyo huo mkoa. Unajua ni wapi? Bana, Njombe. Hivi unajua logo ya Njombe ni alama ya msalaba eh? Yaani msalaba. Afu lile ni kanisa kubwa sana Afrika Mashariki na Kati ambalo linaonyesha ile nembo ya Njombe. Kwa hiyo ukibonyeza ukiwa unatafuta logo ya Njombe bwana, utakachokipata ni ile logo nembo ya kanisa Katoliki, liko pale Njombe mjini, kanisa kubwa. Yaani ukifika tu pale Njombe ile ndo logo inakutambulisha, sasa ndo unaingia Njombe. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo ina vitu vizuri, achana na uwepo wa dini. Kila mtu ana dini yake, sababu ni muhimu kuabudu pia, sababu tunaishi na Mungu yupo anatulinda na kutupigania. Yote kwa yote nakwambia usijali na usisahau kuhusu jirani yako, hata kama ameanika hizo 30, 40, 50, wewe usizianike fedha bwana, fedha zipo ama nini bwana. Sema hivi, kulikuwa tunazungumzia kuhusu hela, kwani mimi na hela kwani? Ngoja kwanza, nakuja.